Shukuru Mtakatifu, tuko tena mbele zako watoto wako. Darasa hili ni lako, tufundishaye Mungu wetu, uyachukuae yaliyo katika kifua cha baba yetu na cha Bwana wetu na kutupasha habari. Sante kwa sababu uko katikati yetu, Mungu tupendaye. Watoto wako tunajikabidhi mikononi mwako, wema wako kaachiliwe kwenye roho zetu, fahamu zetu, e Bwana, macho yetu ya rohoni, masikio yetu ya rohoni. Sante Muumba wetu kwa sababu uko katikati yetu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu sana, uweza wako hauelezeki, tukufu wako ni wa ajabu. Wewe ubadilishaye Bwana mifupa mikavu likawa jeshi lililo hai. Tumekusanyika watoto wako, tunahitaji kuwa hai katika uombaji wetu, tunahitaji kuwa hai katika vita yetu. Sante kwa sababu wewe ni bingwa wa kufinyanga zaidi ya yule mfinyanzi. Utatufinyanga Bwana vile upendavyo. Tunakurudishia utukufu na heshima jioni ya leo katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki watumishi. Amen. Barikiwe sana mtu wa Mungu. Mungu ametupa tena neema siku hii ya leo. Nilipokuwa naendelea kutafakari na kujiandaa kwa habari ya siku ya leo, Mungu akanikumbusha nije nikukumbushe kwa habari ya kudumu sana katika kuomba. Mungu akanikumbusha sana hilo eneo kwa sababu ana watoto wake wazuri wako hapa, ni waombaji wazuri sana, lakini ni watu wanawahi kukatisha vita. Wanawahi kukatisha vita. Akanikumbusha habari za Yoshua alipokuwa anapigana na mtumishi wa Mungu Musa anaomba kwenye Kutoka kule 17, tazikuta hizo habari. Mikono ilipochoka hawa wakashindwa, lakini Mungu yupo na ana nguvu, anasubiri mikono iinuliwe. Kwa hiyo malaika wako tayari kupigana upande wetu, lakini wanakwenda kwa amri ya neno letu. Tukiendelea sana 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 wanafika mbali kupiga, na tunapiga zaidi. Lakini pia Mungu akawa ananikumbusha habari za kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili, ni sura ile ya 13 nafikiri, ambapo mtumishi wa Mungu mfalme yule alikwenda 13 kuanzia 14 na kuendelea, alikwenda kwa mfalme Elisha. Elisha akiwa anakaribia kufa. Kumbuka Elisha aliwasaidia na wokovu wa mambo mengi sana, ndiye aliyekuwa anaona maadui. Ndio maana akamwita, yani wewe sasa ndo jeshi, ndo mpanda, yani ndo jeshi na mpanda farasi, yani ni wewe peke yako. Yani muombaji mmoja amefananishwa na jeshi na wapanda farasi wa nchi, kwa sababu ndo alikuwa anatoa siri. Akalia mfalme akamwambia, haya sasa chukua mkuki wako, mishale yako, haya choma chini. Akachoma mara tatu akaacha. Najua habari hizi unazifahamu. Akachoma mara tatu akaacha. Elisha akakasirika sana. Akasema ilikupasa kupiga hata mara 4, mara 5, mara 6, ndio ungewashinda kabisa. Sasa angalia utashinda mara tatu tu. Sasa unakuwa unajiuliza hivi vitu. Mungu ni yupo. Yeye ndiye anataka tushinde. Halafu tunapigana. Halafu kuna masharti fulani fulani hivi. Kwani nilipopiga mara tatu si ashinde tu, lakini anashinda. Sema utashinda mara ngapi? Na alishinda kweli mara tatu tu. Baada ya hapo walisumbuliwa sana. Kwa hiyo unaona Mungu wetu anatufundisha vitu. Kwa hiyo hapa katikati ana waombaji wazuri sana, wazuri sana. Kitu kingine Mungu akawa moyoni mwangu bado anasikia kule kusikitika. Yaani unajua unasikia kusikitika kwa roho aliye ndani yako, Kwamba pia ana watu wazuri sana ambao angewatumia kufanya mambo makubwa sana, lakini hawajayapa maombi kipaumbele, wako bize, wanakwepa kwepa, lakini ni watu wazuri. Akishika maombi, yani anaugusa ulimwengu wa roho, anauathiri. Kwa hiyo shetani anachopambana na wewe ni kuhakikisha huombi. Sasa Mungu anakutaka. Umeelewana eh? Bwana asifiwe. Mungu anakutaka. Na inawezekana hapa napoongea wewe unanisikia, unajua. Kuna mtu mmoja alinifuata akaniambia, mtumishi, yani mimi huwa nasikia kumuombea mchungaji, nasikia kuomba. Sasa mimi nakuwa naogopa, alafu naomba kidogo nikiacha naambiwa mbona umeacha, alafu najilazimisha tu kuacha. Alafu kesho yake mchungaji naona kila ambacho niliambiwa niombee anakifanya, alafu naumia. Nikasiani nikakaa naye nikamsikiliza. Kama yani watu kama hawa anaacha, anaenda kufanya vitu vyake vingine. Sasa Mungu akusaidie asikufanye kama Yona. Umeelewana eh? Mungu akusaidie asikufanye kama Yona. Kuna kitu kikubwa Mungu atafanya kwa ajili ya maisha yako. Sasa tunaendelea tena. Kumbuka mtu wa Mungu, wako watu watakatifu sana wako hapa na ni wazuri kabisa, lakini kuna vitu tu fulani Mungu anasema na wewe, na naamini kila mtu ana neno lake. Haleluya. Sasa tunaendelea na jambo letu la sita. Somo letu ni jinsi ya kupigania na kulinda miliki zetu. Kipengele cha sita. Hivi vipengele viko kadhaa, viko kama 15 hivi, kwa hiyo wewe unavitarajia mpaka Jumapili vitakuwa vimeisha vyote. Haleluya. Amen. Kuna kinachokuhusu, kinachomhusu jirani yako. Na kabla sijaendelea nikapata ushuhuda wa mzee mmoja, amesikitika sana kuikosa hii semina. Lakini mimi nikajifunza kitu kwake. Akasema, nimeambiwa moyoni na Bwana niombe. Nikafunga. Ilipofika saa ya kufungua nikasikia ninywe uji tu. Leo nina siku ya 5 ninafunga na kunywa uji tu. Na sijui ataisha lini, na ninaendelea nayo. Nataka akija shetani akute moto. Nikasema huyu mzee ananishuhudia, halafu tuko kwenye somo hili. Jamani wenzangu, na tukimaliza jioni tukipiga uji na mahotpot yanatufuata kule tuliko, eh? Lakini kuna mwingine amefunga, alipokunywa uji akafikiri ndo saa ya afu ni mzee wa miaka 70 huko na kuendelea. Mimi nikajifunza, sema Mungu amenipigia tu simu kutoka tu akaanza tu kunishuhudia. Nikasema Mungu unanifundisha nini hapa? Kuna kitu vijana wenzangu, haleluya, na watu wengine wote. Na ninasikia tena kusema ombi hili kwa wazee wetu, tuombeeni vijana wenu, kizazi hiki na huu moto tuupeleke kwa maombi ya nguvu. Tuombeeni tu vijana wenu. Najua mnatuombea mambo mengi sana, lakini tuombeeni maombi. Mkituacha na hazina ya maombi yenu ya sisi kuomba, mtatuacha mahali salama. Ukiwaacha watoto wako na maombi ya kutosha ya kuombea kuomba kwao, utawaacha salama hata kama hutakuwa na nyumba za kuwarithisha. Maana ukiwaacha tu na mamali hayo bila kuwa na maombi ya kuwafanya wawe waombaji, yatapotezwa. Umeelewana, eh? Sasa jambo la sita, maisha ya maombi yanahitaji nidhamu. Maisha ya maombi yanahitaji nidhamu. Kuna watu ambao Roho Mtakatifu ni wazuri sana, lakini Roho Mtakatifu hafanyi nao tena maombi kwa sababu hawana nidhamu. Walikuwa wanabubujika vizuri, sasa hivi bubujiko limepotea, ni kwa sababu hawana nidhamu. Wanaanza kidogo kidogo. Kuna watu wanasema zamani nilikuwa nasikia kufanya hivi. Yaani sasa hivi sikiliza, Mungu ananiambia moyoni alikuacha Roho Mtakatifu kwa sababu ulikosa nidhamu kwenye maombi. Sasa nidhamu ni nini? Nidhamu ni kuwa na adabu na mtu au kitu, kuto kukivunjia heshima au kukipuuza. Na nidhamu inaletwa kwa kutii sheria ya kile kitu na kuwa mwangalifu. Lakini pia nidhamu ni utii bila shuruti, utii wa hiari, kujisukuma wewe mwenyewe ili usifanye vibaya, ufanye vizuri. Sasa maombi ya Roho Mtakatifu, kumbuka maombi bila Roho Mtakatifu wakati mwingine ni makelele, si ndio? Unaona kuna watu wanasema siwezi mimi kuomba saa moja, unakosa neema. Hakuna mwenye nguvu anayeweza kusema mimi bingwa naomba saa moja. No, wote tunawezeshwa, lakini anayetuwezesha ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anataka nidhamu ya hali ya juu. Siku moja niliomba nikasema, Roho Mtakatifu, nataka kufanya kazi na wewe. Moyoni nikasikia, una nidhamu? Mimi nina nidhamu kubwa kwa Mungu. Nikisikia lolote lile anataka nilipeleke mahali Australia, nilipeleke wapi? Kwa hiyo niko busy kutii sauti ya Mungu. Wewe uko tayari? Una adabu? Sasa watu wengi hawana adabu. Hata kuchelewa tu kwenye ibada ni ishara kwamba huna adabu. Kukosa kwenye vipindi ni ishara kwamba huna adabu. Mungu akaniambia, ili ujijue kwamba una adabu na una nidhamu, angalia saa ya kipindi hicho, kipindi mlichokubaliana wenyewe. Mkishakubaliana tu mkasema Mungu tutakuwa na ibada Ijumaa, sio yenu tena, ni ya Mungu.
Ndio maana ukiomba ukimaliza ukasema amen, sio wewe tena uliyesema, ni Yesu. Bwana asifiwe. Sasa Mungu huwa anakuja, alafu Mungu akishakuja, alafu wewe hauji. Ni sawa na baba yako aliyekuita alafu hukwenda, umemvunjia heshima. Kuna watu Roho amesema nao sana kwenye maombi, alafu sasa wakampuuza mno. Wengine wamempuuza kwa mipira, wengine wakampuuza kwa sakosi, wengine wakampuuza kwa kwenda kwenye matembezi, wakampuuza kwa kulala. Amesema baadaye ile kiu huisikii tena. Nidhamu. Hujatenda dhambi, huna chochote, unakosa maisha ya maombi kwa sababu huna nidhamu. Roho Mtakatifu akaniambia, sifanyi kazi na watu wasio na nidhamu. Mimi nina nidhamu kubwa kwa Yesu. Uko tayari? Nikaanza kujiombea. Bwana asifiwe. Unajua watu tunasema tu Roho Mtakatifu uende na mimi, sikiliza. Roho Mtakatifu yeye akisikia Australia kuna wapi, kuna mahali fulani kuna, yani ni utii. Hebu tujaribu kujifunza nidhamu kwa Roho Mtakatifu. Utii bila shuruti. Sasa maombi yanahitaji watu wenye nidhamu binafsi, sio wale wanaomuogopa mchungaji. Kule kanisani kwetu niliwatolea ushuhuda, kwa sababu kila kwenye mkesha Mungu ananipa neema ya kwenda. Siku mchungaji akisema nitakuwepo, huwa anahesabu watu 40 mpaka 30. Siku asipokuwepo kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yanamtinga, tunakuwa wawili au watatu. Sio Jumaa moja, sio mwezi mmoja, mwaka mzima. Baba yule asipokuja mwaka mzima, mwaka mzima tutakuwa wanne, watano. Mpaka unatangaza jamani, wanne, watatu, wanne, watano, hivyo hivyo. Siku nyingine peke yako. Hivyo na mimi huwa siachi kwenda, ninaenda. Hawa watu hawana nidhamu, wana nidhamu ya wachungaji. Na ndipo tunapofelia wana wa Mungu. Bwana asifiwe, atusaidie. Kwa hiyo kuomba kunakoleta maisha ya kuomba kunahitaji nidhamu kubwa sana. Yaya sio maombi ya kuahirisha ahirisha au ya kupuuza, hapana. Saa ya kuomba inatetemekewa moyoni. Ili uiheshimu lazima ujue kwamba pale Mungu yupo na mimi naenda kuongea naye. Baba amekuja, akikuta sipo itakuwaje? Mungu akaniambia hivi, Mungu huja na hujifunua katika muda wa makubaliano mahususi kwa ajili ya ujumbe mahususi na kwa ajili ya vita mahususi. Hivi umesikia hiyo sentensi eh? Mmekubaliana. Kwa hiyo Mungu yupo, anatubariki kila mahali, lakini kuna baraka zile za makubaliano au za kwako tu za muda wako na yeye. Anajipanga kuja, anakuja muda mahususi katika saa yako mahususi, anakuletea ujumbe mahususi, anakuja kupiga vita mahususi. Sasa na sisi tunaomba utakapokuwa nyumbani kule utakakokuwako, tengeneza nidhamu kwenye kile kipindi chako, ujue Yesu yuko pale. Nikichelewa nitamkuta Baba. Niliwahi kupata mwaliko wa mkuu mmoja katika nchi mkubwa sana, mwaliko mzuri sana kabisa, mahali fulani Mlimani City, yaani na kadi nzuri. Nilikuwa miongoni mwa watu wafanyakazi wengi waliopata ile neema. Tukachelewa dakika moja tu, yule kiongozi kaingia, watu wa itifaki wakaturudisha. Hatukuwahi kuingia kwenye ile sherehe, tukakaa kwenye magari. Dakika moja kaingia bosi. Huyo ni mwanadamu. Mungu je? Nikasikia ushuhuda huu, ngoja nikwambie. Kanisa moja huko Uganda walifanya mapatano ya kuomba. Yaani akichelewa mmoja hata dakika moja wanaahirisha kesho. Kwa hiyo wote wakiwahi wakiomba. Sasa aliyekuwa anatoa ushuhuda anasema walipoomba tu sijui muda gani, taarifa za wachawi sijui kutoka nchi gani huko mbali, wakawapigia wachawi wenzao. Sasa huyo mchawi ndo alikuwa anashuhudia mwenyewe wa huko kwenye, wakamwambia mzee, kuna kakanisa kamoja kameanza maombi hatari, hakikisha mnakavuruga, tafuta watu wajichanganye mle, wawavuruge, wasambaze hicho kikundi, ni hatari. Tangu wameanza kuomba, kuna kanisa Amerika ya Kusini, mchungaji alikuwa amekata tamaa, walipoanza kuomba katiwa nguvu. Wako Uganda wanaomba kwa nidhamu, wanaokoa mtu aliye Amerika ya Kusini. Nikasema hivi sisi ni watu wa namna gani jamani?
Kuna vitu tunavimisi. Bwana asifiwe. Kuna mautukufu tunapoteza. Kweli waliingia watu wakawavuruga, baadaye ndo anatoa ushuhuda sasa. Kukosa nidhamu kumeua maisha ya maombi ya watu wengi, ratiba zao za kuomba zikaishia hapo na kushindwa kwao kukaanzia hapo. Kwa hiyo mtu wa Mungu usipuuzie kumtafuta Mungu. Andika Mwanzo 3:8 mpaka 9. Mwanzo 3:8 mpaka 9. Tunamuona Mungu wakati wa jua kupunga anamtembelea Adamu. Unajua tusivipuuze hivi vitu. Ina maana Mungu kila siku wakati wa jua kupunga anaenda. Kwa nini asiende asubuhi? Ana ajenda gani muda wa jua kupunga? Kakuta hawapo, anawatafuta wako wapi? Lakini ilikuwa ni tabia yake. Angalia Matendo 3:1. Matendo 3:1, Biblia inasema saa ya kusali kina Paulo, Petro na Yohana wanaenda hekalu. Saa ya kusali saa 9. Mimi nikaa najifunza hivi vitu havijaandikwa tu bure bure. Kuna kitu Mungu anasema. Haleluya. Bwana asifiwe watoto wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Maisha ya maombi yanahitaji nidhamu. Mungu akawa anasema, mwanangu, nidhamu ndiyo inayotunza mapatano ya kuomba pamoja. Maombi ambayo yana nguvu sana na ushindi mkubwa sana na majibu ya haraka sana kwa waaminio. Maombi ya mapatano yana ushindi mkubwa, kama vile mhubiri kule 4 anavyosema, anasema wawili wakiwa pamoja wanatiana joto, si ndio eh? Alafu anasema inawezekana mmoja akashindwa, lakini wawili wakiwa wawili watainuana. Alafu kamba ya nyuzi 3 haikatiki upesi. Na baba akasema wawili wakipatana, kwanza wakikutanyika tu nipo. Hakuna mahali pengine Mungu kasema ukiwa peke yako kweli atakuwepo, lakini ametamka moja moja, moja kwa moja. Wakikusanyika wawili watatu nipo. Watakaloliomba tafanya. Hayo maombi hayapo makanisani. Marafiki wa maombi jana nilisema ni wachache sana. Wachache sana. Nikasema ila wasako si wapo na wavikoba na kamati za harusi hizo huwa zinawezekana. Miezi 3. Tufanye basi na kamati za maombi, afu tukutane kama kwenye vikao vya harusi miezi 3 tuone nini kitatokea. Alafu tuwe waaminifu. Bwana atusaidie. Haleluya. Nidhamu. Mtu naomba wakitokea vijana, mimi moyoni sijui kwa nini nawatajataja vijana jamani, kuna kitu hapo, si ndio eh? Vijana ndio wapiganaji. Alafu tukifuatilia hata jeshi la Israeli bwana, wanaopigana kule ni vijana wa miaka 19, 20, 24. Yaani vijana wa umri wa sisi ambao tumefika 40 huku na kuendelea, wanaanza kustaafu. Bwana tusaidie. Kwa hiyo vijana kuna kitu. Vijana tunaweza kupatana tukapindua mambo. Haleluya. Patana hata wawili watatu, afu mwe waaminifu. Tulifanya hayo maombi na Joji, mchungaji wa Dar es Salaam. Tukawa tunakimbizana aisee. Tulimuona Mungu ni hatari. Yaani hata kwenye huduma mkisimama, na tukawa makini na ile saa 12 mpaka saa 1 jioni. Saa 1 tu. Lakini tulikuwa tunamuona Mungu kwa staili ya ajabu. Nidhamu. Naomba uwe na nidhamu. Mungu atakurudishia kile ulichokuwa unakisikia zamani. Nidhamu ulikosa, Roho akaacha kufanya kazi na wewe. Kwa sababu alikuwa anasema nenda kwa fulani, omba naye kuna kitu fulani. Anakuja kwako unatoa ratiba. Anarudisha ripoti. Huyu ametoa udhuru, ana ratiba sijui nini, anasema haya basi nenda kwa fulani nchi fulani. Anaenda kule yule anatia naomba. Kesho sasa nenda tena kwa fulani, mwanangu yule naona yuko vizuri, moyo wake uko safi, ana makunyanzi kunyanzi, matobo hayapo. Nenda kwa mwanangu. Anafika anakuta sijui unaenda kufanya nini, unaomba dakika 2 umeacha. Anarudisha ripoti, anasema basi nenda kwa Bwana. Anasema huyo msiende naye tena. Unashangaa kale ka kiu kamepotea. Zamani nilikuwa naomba saa 1, siku hizi siwezi. Umenyang'anywa, hukuwa na nidhamu. Rudisha nidhamu kwenye maombi. Rudisha nidhamu kwenye ibada. Bwana asifiwe. We rudisha tu. Itakuwaje yeye anajua. Rudisha tu nidhamu yako. Pambana kuwahi. Ona kama vile utachapwa vile viboko unachelewa namba kwenye ibada. Ona kama vile ukikosa kipindi cha maombi hadi kama utatandikwa. Ona kwamba hii nchi inakutegemea wewe, kanisa linakutegemea wewe. Kuna watu Mungu anawategemea kuomba.
Alafu wanamwangusha, anachukizwa, neema inaondoka, anatafutwa mwingine aliye tayari. Rudisha neema kwenye maisha yako kwa kuwa na nidhamu. Ukikosa kipindi kweli hata Mungu anajua, yani mwanangu kapambana. Hatusemi dharura hazipo, Bwana atusaidie sana, lakini Mungu anaona moyo wako jinsi ulivyo na nidhamu na Mungu. Unajua kabisa hiki kipindi sio cha mchungaji Thomas wala sio cha mchungaji nani. No, hiki ni kipindi cha Baba na Baba yuko pale, asiponiona itakuwaje? Nikichelewa, nikichelewa sana ibada naona hadi aibu yani. Yani inabaki tu najipendekeza pendekeza, Mungu nisamee basi yaliyobaki angalau usinikose, ila nikikosa nashukuru kwa sababu tashukuru tu kwa sababu nimechelewa, huwa sioni haki tena. Jambo la saba, maombi jamani, ya maisha ya maombi yanahitaji nidhamu. Tumeelewana eh? Ikifika ule muda, funga hata kabiashara kako kama hamna mtu wa kumwachia, ukalie na Bwana, njoo ufungue, alafu tutamuona Mungu anatufikisha wapi. Jambo la saba, maisha ya maombi yanahitaji mahusiano mazuri na watu. Maisha ya maombi yanahitaji mahusiano mazuri na watu. Wakati tunaendelea, usisahau mtumishi wa Mungu. Kwa nini Mungu ametupa somo hili? Mungu ameona kuna matobo yanampa shetani nafasi. Kuna mianya adui yetu anapatia kutushindia. Mungu anataka tuzibe yote. Haleluya, tuzibe. Anasema kuwepo na wachawi sio shida. Kwanza kuna wakati anawaleta ili tuwatandike. Na tutaona kwa nini wao wanafanikiwa, wakati mwingine wanaharibu vitu. Tutaona huku mbele sababu yake. Mungu ni mzuri. Angalia kitabu cha Mathayo 6:12. Baba anazungumza kitu pale, anakichanganya kwenye maombi, anakichanganya kwenye kitu cha vita. Anasema utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Kwa nini tu asiseme tu utusamee deni zetu kwa sababu wewe ni Mungu wa huruma, kama sisi tunavyosamee wadeni wetu? Alafu akaendelea kufafanua mstari wa 14 na 15. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe. Yaani katika zile hoja nzito alizozitaja, Baba yetu uliye mbinguni, angefafanua basi Baba, eti ufalme wako uje. Angeanza kufafanua ufalme wa Mungu kwa sababu ndo hoja za msingi. Alafu akaeleza mambo, lakini akachagua mojawapo la kuongezea ufafanuzi, na amelisema zaidi ya mara moja, hadi wakati alipoulaani mti kwenye Marko sura ya 11 kuanzia mstari wa 12 kuendelea mpaka 24, 25, 26 kule. Akarudia hiyo pointi, alitaka iingie kichwani. Yesu hakuwa anafanya vitu kwa kubahatisha. Kila alichokisema kina maana, na alichokirudia mara mbili kina maana zaidi sana. Anasema, wanangu, kila mnaposimama hakikisha mmesamehe. Unaona ule mti umekauka, mtahamisha milima wanangu. Maombi yenu yatakuwa makali, yatakuwa effective, yatakuwa hai, yatawaletea majibu, yatakausha vibaya mnavyotaka vikauke, yatavihuisha mnavyotaka vihuishe, lakini samehe. Maana yake nini? Mahusiano na watu yana nguvu kwenye maombi yetu. Bwana asifiwe. Katika Warumi 12:18 anasema hivi, nimeipenda ile lugha iliyotumika. Warumi 12:18. Kuna mahusiano mengine unaweza ukatumia akili zako kuyarudisha yakagoma. Sikiliza, omba, usilazimishe kimwili. Tumeelewana eh? Omba, lakini Mungu anasema hivi kwenye ule Warumi 12 anasema yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Ukienda kwenye Kiingereza anazungumzia if possible. Yaani Mungu anasema pambana mwanangu. Kuna mahusiano mengine adui hataki, shetani anayatumia. Yawezekana huyo ndo huyo anakukasirisha ili uchukie apate mlango. Hata ukijaribu kutafuta amani anagoma kwa sababu anajua anachokifanya. Lakini anasema wewe kwenye moyo wako, haleluya, jitahidi ukae kwa amani. Kwa hiyo usikilize vizuri. Sasa sikiliza pointi hii. Mungu alinifundisha nikamwelewa. Anasema pia Usiwafungie watu makosa wale wanaokuombea na walio karibu na wewe, hasa wa familia yako, ili wasikiwe na Mungu. Sasa ngoja nikupe mfano, iko hivi. Mungu akaniambia hivi, unamuona huyo mke wako, huyo mke wako asipokutii kama anavyomtii Yesu, ukilalamika hatia inakuja juu yake. Kwa hiyo atakachoomba chochote hakijibiwi, na kama maombi yake hayajibiwi, wewe unapata faida gani? Umeelewa nilichosema? Huyo mke wako, unamuona huyo mme wako, kaambiwa asipokuheshimu, heshima ile ile, heshima haina kwamba ya mke tofauti ya heshima unayoijua. Asipokuheshimu wewe mke, akakufanyia hiana, akakutukana matusi, akaishi na wewe vibaya, na wewe usipomsamehe ukamfutia hayo makosa, hatia inasimama juu yake. Akienda kuomba maombi yanazuiliwa, wewe unapata faida gani? Akienda kuombea watoto maombi yamezuiliwa, wewe uliyemfungia ambaye hutaki kumfutia makosa unapata faida gani? Nikasema aisee, huyu Mungu ni wa ajabu sana. Kwa hiyo tangu leo, tangu nilipojifunza, nikajifunza kumfutia mke wangu makosa. Maana mtu anayekukosea sana kuliko wote kwenye ndoa ni mwenza wako, na mtu unayemsamehe sana kuliko wote ni mwenza wako. Watu wazima wananielewa. Wamepita miaka mingi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo msamehe. Unapomsamehe unamuondolea, unafanya maombi yake yawe makali kwa ajili yako na watoto na maendeleo yenu. Samehe. Kama ni mtumishi wako amekukosea kweli kabisa, kuna wakati amekupiga dongo, amegafirika kama binadamu, kajaribiwa afu kaingia kwenye mtego, akafanya mambo ambayo sio, akahubiri vitu vya laana. Wewe usinungunike, mwambie Mungu, ninamuondolea hiyo hatia isiwe juu yake, ili siku nyingine akiombea mtoto wako maombi yake yakajibu. Alafu kumbuka, unaposhikilia kosa la mtu ukamfungia mlango, na wewe pia unafungiwa. Hivyo mbona kwa Mungu kulivyo kuzuri, eh? Kwa hiyo wapendwa, tusameheane, tuachilie, tusinung'unikiane, tusilalamikie, usimhukumu mtu kwa lolote. Ndipo na wewe utaomba, utajibiwa, utafunguliwa, utaponywa na utapata baraka. Kwa hiyo ukimsamehe mtu na kumhesabia haki, anafunguliwa. Kwa hiyo mbingu zinafunguka. Ndicho alichokifanya Bwana Yesu msalabani. Ukisoma Luka 23:34, akasema Bwana uwasamehe kwa kuwa hawajui walifanyalo. Ina maana tusingesamehewa, tusingefutiwa kosa, kuokoka ingekuwa kazi ngumu. Matendo ya Mitume 7:60. Matendo ya Mitume 7:60. Stefano akasema, Mungu usiwahesabie dhambi hii. Alijua nikiwafungia kama walivyofanya kina Yeremia. Kina Yeremia walisema nikione kisasi. Lakini hao wanasema usiwafungie Baba, msamehe ndugu yangu, mfutie, akiomba msikie, kama vile hakuna kosa, na msamehe mke wangu, naomba Baba mlalamiki, Mungu niondolee kinyongo Yesu. Unaanza kutubu wewe juu ya kile kinyongo na uchungu, achia, toka, mke wangu ni mtu mzuri, tena inawezekana mimi ndo nimemsababishia akosee. Unamfutia mbele za Bwana ili akiomba watoto wajibiwe, na wewe ukiomba usikiwe. Hata kama wewe ukikwama, yeye hana hatia ya mume, akiomba mnajibiwa, tunavuka. Kanisa la Bwana linaelewa eti. Mungu akubariki sana. Mungu akaniambia kusamehe sio ni kwa ajili ya faida yako, kusamehe ni kwa ajili ya faida yetu na kuomba kwetu, na kumshikia mtu kosa ni kwa hasara yetu na maombi yetu na miliki zetu. Kutosamehe na kukasirikia ni kujidhuru wewe mwenyewe, unajiadhibu wewe mwenyewe na kujitesa kwa kosa la mtu mwingine. Unatesa na watoto kwa sababu shetani atawashambulia. Mungu atupe neema katika jina la Yesu. Pia usithubutu kuwa na maombi ya kuwalaani watu au kuwa na tabia ya kuwatakia watu mabaya, maana yale mabaya yatakurudia saa ya maombi. Fungua Zaburi 109 17 mpaka 20. Shetani anapatia wapi mwanya jamani? Unajiuliza maswali. Anapita wapi? Anapenya wapi? Kuna watoto wa Mungu wameshikiwa kwenye mahusiano tu. Anasema yule nimemsamehe lakini sitakaa naye. Akija hataki suluhu, hataki maelewano, kafunga mlango. Unapofunga hivyo unajiharibia mwenyewe na watu wako na kanisa lako na huduma yako. Mungu atupe neema. Hebu sikia hii Zaburi 109 mstari wa 17 na 20. Anasema hivi: naye alipenda kulaani nako kukampata, hakupendezwa na kubariki kukawa mbali naye. Alijivika laana kana kwamba ni vazi lake, ikamwingilia moyoni kama maji na kama mafuta mifupani mwake. Unapopenda kulaani laani watu, kuwasengenya sengenya, kuwasemea semea mabaya, hata ukikutana na mtu unapenda, yani we stori zako zikiwa mbaya za mtu, kwako ndo ushuhuda. Mtu akishindwa ndio mnayaongelea. Mungu akanambia, mwanangu, acha kusengenya mambo ya mtu mabaya. Usiseme mabaya ili kinywa chako kiseme mema. Fulani amemfanyia hivi na umezipata habari. Usitumike wewe kama bomba. Mdomo wako usiruhusu kufanya mabaya. Usiseme mabaya, bariki watu. Ukiingia kwenye maombi kubariki, na watoto wako wanabarikiwa. Ni mambo ya rohoni sana. Haleluya. Kizuie kinywa chako kisiyaseme mabaya. Usikiachie kusema mabaya ya watu, maana saa ya kubariki utakwama. Yakobo 3:8 mpaka 12, naomba nisome. Nilipokuwa nafundisha kanisani kule kwangu, Mungu akaniambia, mwanangu, hilo eneo limekamata watu wengi, majayanti wangu. Wasisitize, waambie wasipuuze. Simpuuze yule mtoto wa shemeji yako, wa wifi yako, ameshika vitu vyako. Hebu sikiliza Yakobo 3:8 mpaka 12, Biblia inasema. Anasema hivi: bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, chemchemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemchemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Ukiona wewe ni mtu wa kusengenya watu, uwe unajua ulimi wako huo ukienda kuomba maombi huwezi kubariki. Na ndio maana mtu unayemnung'unikia kumlalamikia huwezi kumuombea. Na ishara kwamba huyu mtu akuombei, analalamika. Mtu unayemwombea utapata mzigo na uchungu, utamuombea. Wapendwa wangu, tunashindwa kubariki, tunashindwa kuvunja nguvu za giza. Vinywa vyetu vimejaa maneno ya watu. Mimi wanawaambia hata pale kanisani kwetu, jamani, huyu anakusaidia nini? Mimi wanaingia kwenye maombi nafunga, sitaki mtu aniletee habari mbaya za mtu, sitaki, nafunga. Wewe unaweza kuona mtu anakuja anakwambia, ndugu yangu nikwambie, fulani anakusema vibaya. Sikiliza, huyo kuna pepo ndani yake au nyuma yake. Usiniambie, acha niwaamini wote. Mungu atanionyesha kwenye maombi, tapiga ile. Kwa hiyo usije ukafurahia mtu anayekuletea habari za kuchukia, we ukafikiri sasa hapa napendwa. Shetani anavunja nguvu zako za kuomba. Utafanya na wewe maombi hayo? Sitaki kuwasikia, sitaki kuwajua, acha Bwana awajue, ili maombi yangu ya watoto wangu na mali zangu na huduma yangu yawe effective. Bwana asifiwe. Kwa sababu sio wote wana uwezo wa kupangua mambo mabaya. Mimi mtu akija akinieleza, kwa sababu ya hizo jitihada Mungu alinifundisha vitu. Akija mtu akaniambia, namwambie tena, asilogwe akaniambia usimwambie. Hapo ndo kajimaliza, tamwambia. Bwana asifiwe. Mtu akinisema vibaya namwambia aisee, kweli unajua tuna udhaifu na inawezekana nimemkosea. Hawezi kunizushia tu bila sababu, lazima kuna mlango nilifungua. Kwa hiyo nikienda kwenye maombi nalia kwa ajili yangu, Silii kwamba kanichukia, nasema haiwezekani nisingiziwe bure. Kuna mahali, mbona sio juzi, mbona sio mwaka jana, mbona leo? Kuna kitu nimefanya Mungu, nalia mimi. Sio wote wana huo uwezo. Wengine analichukua anaenda kupambana, alafu anaenda kufyeka miguu, miguu yenyewe inazidi kuwa imara zaidi. Mwanya mkubwa anaoupata shetani pia kwenye maisha yetu wapendwa ni huo, kupitia maugomvi, makelele, mabishano, kutukanana, kulipizana, kulaaniana, kushikiana hatia, kukumbuka makosa, tunayahesabiana, tunayashikilia, alafu tukienda kwenye maombi, maombi hayaathiri. Wapendwa, Mungu anataka twende sasa tukatendeane wema, fadhili, ukarimu, tangazia msamaha, omba kwa Mungu. Kuna mambo kweli umefika umejeruhiwa mbali, kwa sababu kadri unavyowaza maneno mabaya ndio unazidi kutoboa moyo wako. Sasa yawezekana umeshafikishwa mbali, lakini kaanze maombi. Sasa Mungu akanifundisha mashauri, ukiwa na mambo mawili ya kuomba, hili hapa la kuombea, hili kuna mtu amuelewani, shughulika kwanza hapa, omba, tubu, jitakase, mtakase yule, omba. Hujasikia amani, usikimbilie huku kwa sababu hakuna utakachokifanya. Baki hapa. Ndio maana kuna umuhimu wa kuomba muda mrefu. Tusikurupuke yale maombi yako yale ambayo sasa unazamia baraka za maisha yako, unazamia mume, unazamia vitu vyako, mke, watoto. Tulia, mbona nasikia sisikii bado, kazana, baadaye utasikia amani na kumpenda Mungu. Bariki watoto wangu, Mungu bariki biashara yangu. Very simple prayer, maombi rahisi kabisa. Nguvu ya Mungu inakwenda sababu umeshashughulika vizuri na watu. Sikia amani. Unaweza ukamaliza maombi siku nzima bado hujasikia moyo wako unasikia raha, maana lazima umfurahie, umuonee raha. Bwana asifiwe. Usikie kumpenda, usikie kumhurumia, usione rehema, uone inawezekana wewe ndio una makosa. Yaani yeye unasikia amani, unaweza hata kumsogelea, unaweza kukaa naye, unaweza kwenda kuhudumu naye pamoja. Omba kule ndani, hata kama yeye hataki, lakini wewe ndani yako unasikia raha. Bwana asifiwe. Hata kama ni siku tatu, usikurupuke kwenda kupiga shetani na bunduki bandia. Wewe acha. Hata kama shetani kile kitu chako anakipeleka, kadri wewe unaomba toba, kitu chako kimefika Dodoma mjini. Kadri unapoenda kutoba, kimefika kule nane nane. Sikiliza, malaika watakirudisha dakika moja kwa sababu una haki. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Maisha ya maombi yanahitaji hayo. Maisha ya maombi pia yanahitaji kuombea watu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hakikisha una mahusiano mazuri na watu, usiache kuwaombea watu, wabariki. Mungu anapenda wote tubarikiane, tuombeane, usiwe mbinafsi pia kwenye maombi. Ndio maana alipofundisha alisema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, utupe leo riziki yetu, utusamee. Yaani ni wengi wengi. Kuwa na hiyo pia tabia ya kuombea watu, sawa eh? Mungu anafurahi kuona mahusiano, yani una moyo wako, yani una mahusiano mazuri, unabariki na wenzako, unaombea na wenzako. Na ukikua zaidi kiroho, utaombea zaidi watu, alafu ya kwako utayataja tu na Mungu atakutetea. Mungu akusaidie. Mungu akaniambia, mwanangu, wape ndugu zako maombi, wape maneno ya baraka, wape machozi, wape chakula chako, wape usingizi wako, wape nguvu zako, na wewe utapewa. Umesikia nilichosema eh? Kanisa hili muwe na tabia ya kuombeana. Unapita pita tu unamuona, mbona huyu simuelewi? Mfunge siku tatu na mpeleka mbele za Bwana. Bila hata, alafu usiwe na sababu, akibarikiwa akata, usianze Bwana kwa kweli namshukuru, nilikuwa naomba. Kuna mama mmoja kule alikuwa anaomba akasimama. Namshukuru Mungu nilikuwa namuombea mama fulani hivi ndo. Yaani sio wa mbali sana, yani roho inamwambia paka amtaje, yani ndo roho yake iridhike. Nilikuwa namuombea ndoa. Nilikuwa namuombea yani hata nyie mnamjua. Sikiliza, wewe unapata shida gani? Hebu tuwe na tabia ya kuombea watu, sawa eh? Siku nyingine hebu jiache. Funga siku 3 7. Unaona no. Pale mtumishi mbona hajafanya vizuri? Hivi yule binti mbona bado hajaonekaniwa na Bwana? Yule kijana wa kiume alitangaza hapa siku ile anataka, sijui wangapi wabeba ule mzigo wa kumwombea. Akasema jamani nataka mtu tujiongeze tu. Bwana asifiwe. Vijana sio lazima wewe tunajiombea tu, chukua maombi ya wengine. Tulifanya hivyo, tulimuona Bwana. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo wapendwa, Mungu anataka mahusiano. Ndio maana amri ziko mbili kubwa, si ndio eh? Kumpenda yeye, kupenda na jirani. Kwa hiyo wape watu vitu, Luka 6:38, na wewe utapewa. Mungu akawa ananiambia mashauri, wape watu maombi. Maombi ni maneno ya baraka. Wape machozi yako, wape chakula chako na usingizi na nguvu zako, na wewe utapewa. Na hilo, na hapo kuna ushindi mkubwa sana. Siku na wewe utakuwa umechoka, Mungu atakutetea. Kwa hiyo wapendwa wangu, tafuteni sana kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, ili maombi yetu yawe hai. Andika Ibrania 12:14. Mungu wa mbinguni akubariki katika hilo. Naomba usilifanyie mchezo, sawa mtu wa Mungu? Hakikisha unajaa amani, unafurahia, unapenda. Halafu kumbuka sana kufanya suluhu kadri Mungu anavyokupa mazingira. Fanya suluhu ukiweza, usiwafungie watu. Mungu anataka tufanye. Naamini katika jina la Yesu, jirani yako hatakuwa sababu. Kuna mama mmoja alichokozwa tu, jirani anasogeza tu mpaka. Jirani akasogeza, yule mama akamwelewa. Siku hiyo akamfuata. Alikuwa mama mchungaji na baba. Baba yeye haongeagi, ni mpole sana, anaangalia tu. Mama akaenda kwanza akampelekea nyanya nyingi alikozipata mahali kwenye huduma, akasema jirani, nyanya hizi. Jirani kaongeza, anajua kitakachofuata hapa ni fighting. Pengine yule hajui, kumbe kuna wachawi wana connect tukio ili mgombane wapate mwanya, sababu utakuwa dhaifu. Mama akapitisha nyanya. Siku nyingine akamwita, jirani, nimeona umesogeza hapa, sasa tunataka kuweka ukuta hivi, kiwanja chako kinaishiaga wapi upande wa huku? Jirani aliishiwa pozi. Akasema nataka alifikiri ataambiwa ng'oa mpaka sijui ni aliambia hivi kwa huku kinaishia wapi, ungependa tuweke ukuta? Tunataka kuweka ukuta jirani. Akasema kinaishia hapa tu. Wakamwachia karibu mita 1, wakaweka ukuta. Shetani wakawa wamemnyang'anya nguvu yake. Sasa ngoja uone sisi mita 1 kuiachia. Hey, kitaeleweka na maombi ya kuchoma jirani. Kumbe wewe hujui umechokozwa. Acha tu. Bwana asifiwe. Jambo la 8, watoto wa Mungu, maombi yetu ili yawe, tuwe na maisha ya maombi. Maisha ya maombi yanahitaji kiu ya ndani ya kuomba. Kiu ya ndani ya kuomba. Maisha ya kuomba yanahitaji kiu ya ndani ya kuomba. Sasa huku ni kutamani na kutaka kuomba. Unatamani na unataka kuomba. Hili tutaliomba Roho Mtakatifu atupandie, kwa sababu watu wengi hawana hii kiu, watu wengi hawana. Lakini Mungu akanambia, mwanangu, hii kiu inakuja kama addiction, kama wale watu wanaopenda kunywa kahawa nani, kunywa chai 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 na majani yale ya kule kuna cocaine sijui nini caffeine vitu gani vinasababisha addiction. Mtu hawezi kukaa bila kunywa chai, au mtu anakunywa Coca-Cola au Pepsi, ndani yake kuna madini fulani ambayo anakusababisha yani baadaye huachi. Kwa hiyo akanambia ile kiu kama mtajizoeza kila siku kukaa kwenye maombi itakuja yenyewe, nitaizalisha. Watu hawana kiu sasa. Maisha ya kuomba yanahitaji kiu. Warumi 8:26. Mungu ametoa ahadi kwamba Roho Mtakatifu ataitengeneza tukianza kuomba. Ile tabia ya Roho itajiambukiza ndani yetu, kule kuugua kwa ajili ya maombi kutakuja ndani yetu. Unajua kuna mtu hata ukimwambia wachawi wanatushika miguu, anasema tena ukichekesha anacheka. Alafu kuna watu wakitoka kwenye semina au ibada wanaenda kutaniana. Au shetani kakushika mguu nini? Yaani wanafanya masiala. Hawana uchungu. Shetani wanakamataje miguu? Shetani wananirudisha nyuma. Laiti ungejua maisha yanavyocheleweshwa na wachawi. Mimi nina hasira. Bwana atusaidie. Mimi nina hasira. Na hata maajenti wana bahati sijawaona kwa macho. Na Mungu hajanipa kile ambacho naomba nifanye. Ila siku moja anaweza akanipa. Unasikia kule ndani kiu na kuugua kwa ajili ya lile jambo. Wapendwa, Mungu atusaidie. Ile kiu ikiwepo tutaacha mengine, lakini hii kiu sitaizungumzia sana kwa sababu Mungu ataifanya kwa wale watakaoanza. Unaniahidi kuanza? Unaniahidi kuanza? Baada ya hizi 7 na wewe utakuwa na za kwako, si ndio eh?
Utaendelea. Alafu kumbuka haya sio maombi ya mwisho wa mwaka. Unajua tu mwisho wa mwaka jamani, shetani wakati mwisho wa mwaka huwa anatoa kafara sana. Kwa hiyo watu wanafunga. Alafu mwanzo wa mwaka shetani anatoa kafara. Sikilizeni jamani, shetani anatoa kafara kila mwezi. Bwana asifiwe. Shetani anatoa kafara kila nini? Kila mwezi, kila wakati. Kwa hiyo sisi maombi yetu sio ya hapa tu, tunasonga tunaendelea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutamani sana. Alafu Mungu pia akawa anatufundisha kwamba bila kuwa na hamu ya kuomba huwezi kuwa na maisha ya kuomba. Utakuwa na maisha ya kuombaomba hapa na pale. Na walokole wengi hatuna maombi, hatuna shauku ya maombi, hatuna shauku ya kufunga, hatuna shauku ya kambi za maombi, hatuna shauku ya kwenda milimani au kutafuta urafiki wa maombi au matembezi tukasema tu jamani tunatembea kwenda Mikumi lakini tunaenda kuomba, tunaenda mahali tu, haipo. Wazee wetu wanalalamika ukiwasikiliza, tulikuwa tunaenda milimani, siku hizi hakuna mlimani, siku hizi kufunga, ndio? Wao walisema walikuwa wanaenda. Ile shauku ya kwenda milimani iko wapi? Shauku ya kwenda tua za maombi iko wapi? Shauku ya kujifungia mahali tukasema sasa tunaomba, tumejitolea kanisa letu, tuna maombi ya kina baba, ya kina mama, ya vijana, tunafunga Jumamosi au Ijumaa, tunaamka Jumamosi tunashinda. Yaani watu hatuna ile kiu. Mungu atusaidie wapendwa, katika jina la Yesu. Mazoea yatatujengea hamu hii, na kule kujifunua kwa Mungu kwa mara kwa mara, Mungu atatujengea. Lakini Mungu akasema mwenye kiu huwa anaomba mpenyo na nafasi na fursa ya kuomba, na asiye na kiu atakuwa ametingwa kila siku, hana nafasi, hana mpenyo. Maana hata Waswahili walisema penye njia pana nini? Kwa hiyo naomba wachungaji tulioko hapa, jambo moja mlibebe kwa washirika, ombeeni kiu ya kuomba. Watu hawana. Usione tu watu hawaji hivi, hawana. Mwenye hamu ya soda au maji ya baridi huwa anayatafuta. Bwana asifiwe. Atapambana kama ayala, anaona anapambana kwa sababu ana shauku ya kuomba, ana kiu ya kuomba. Huwezi kumnyamazisha, huwezi kumwambia atakuja. Kuna watu kwenye ibada unamsikia kiu. Mungu atusaidie. Hilo lenyewe wachungaji wataomba kwa ajili yako, na wewe nenda kajiombee. Unaweza ukafunga hata siku tatu, huna maombi mengine, unalia tu, mwambie Mungu, nipe kitu kimoja, nipe kiu ya kuomba. Siku moja nimeenda kuomba, nataka kuomba, kila nikipiga magoti nasinzia, kila nikitaka kuomba pakavu, nikaanza kulia, sitaki kuondoka, nikalia. Ni mtu mkubwa kabisa hivi, na tuelimu mtoto wa duniani. So unajua ukiwa kwa Mungu hamnaga hayo, si ndio eh? Nikalia kama mtoto, kama mbwa, mdomo wazi. Hey, Mungu nataka kuomba, machozi, maana nimetubu, nimemaliza, nimejitaka havifu, nikalia. Mungu akasema hili toto hili nisiliache hivi hivi. Ghafla ikashuka ufunuo, neno la ufunuo pap. Niliomba ile siku, niliombea familia yangu, nikaona mbona natumia jina la Yesu vibaya? Hili bomu ni kubwa mno. Nikalipeleka kanisa Tanzania, nikaona yani jina la Yesu lina nikaombea Afrika, nimeombea Afrika, yani nchi kwa nchi napelekwa, kuna wapendwa wana matatizo kule, na nikaona jina la Yesu bado nalichezea bado. Nikaombea kanisa duniani, nikapelekwa Amerika ya Kusini, kuna mtoto alikuwa ananyanyaswa, nikaingia kuomba maombi ya kumkomboa, nikapiga, niliomba, Mungu aliona nimelia. Usiku alinionyesha nilivyokuwa navunja mapepo, yani yanakuja mapepo, hesabu haipo, alafu mimi nimesimama nasema hakuna kupita, yanakuja, mikono yangu inarefuka, ninayakamata na nyonga, natupa, nakamata na ponda, navunja kichwa, nikazuia. Nilipoamka nikasema, Mungu, hivi kumbe kuna raha namna hii. Sikilizeni, twende tukalilie kuomba. Mungu akuja anakuta unalia, anakuuliza unalia nini? Nataka kuomba. Bwana asifiwe. Unalia siku nzima, malaika, unalia nini? Nataka kuomba. Mwanangu umefunga, unataka nikutendee nini? Nataka kuomba. Na nafikiri Mungu atupe neema. Siku ukitokewa na malaika Au Mungu akasema omba lolote utakalo, mwambie nipe kuomba. Usiombe magari kwa sababu yanaisha, lakini maombi hayaishi. Bwana asifiwe. Maombi yataleta vingi. Mwambie nipe kuomba, na maombi ambayo yanaathiri ulimwengu wa roho. Nipe kudumu kuomba, nipe kiu ya kuomba. Jambo la tisa iliyowezekana likawa la mwisho kwa leo, kiu ya ndani ya Mungu na ahadi zake na uwepo wake. Kiu ya ndani ya Mungu na ahadi zake na uwepo wake. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tunayafahamu haya maneno, yanasema kama ayala anavyoonea shauku kiu mito ya maji, Daudi anasema ndivyo roho yangu inavyokuonea shauku Mungu wangu. Lini utaonekana kwangu? Maana alijua akitokea kuna kitu kinatokea. Ile kiu ya kumtaka Mungu, ile ya kwanza ilikuwa ni kiu ya kuomba. Yaani sio kiu nyingine. Baba, nataka niombe, Mungu nipe kuomba. Umefunga siku 7 unaombea kuomba, hujaanza kuomba, unaombea kuomba. Mimi ninawaambieni jamani, Mungu atafanya. Mimi leo hata nikifa sitamlaumu Mungu kwa chochote. Kwa sababu kwanza kuna siku nilikuwa nawaza nikasema, Mungu ni mtu wa injili, napenda sana humu vijijini. Nikaliwaza gari fulani ambalo alikuwa njiani lina vitanda humo humo, nikasema ningekuwa nalo. Mungu akasema kwa nini huna? Umesikia hilo swali eh? Baba, tungekuwa na maspika, kwa nini hamna? Mungu anatushangaa. Hata leo tukiamua kupindua vitu, tutapindua zaidi ya hizi spika. Kama Mungu amefanya hizi spika, anaweza akaleta magari ya timu 5 za uinjilisti tukausambaza Tanzania kwa injili. Na kama atafanya 5, tunaweza kuwa sio magari kabisa furu na timu yake, magari furu na timu yake, vinawezekana. Na majibu yako wapi? Mungu atusaidie. Kiu ya kumtaka Mungu, ile ya ndani, acha ya mdomoni. Kiu ya kutaka ahadi za Mungu, ile ya ndani, sio ya kuhubiri. Bwana asifiwe. Kiu ya kutaka uwepo wa Mungu, acha ya kuimba. Sema uwepo wako Bwana. No, ije zaidi ya hiyo. Ile kiu ambayo itatufanya tulie, itatufanya tuhame nyumbani, tuje tulale kanisani siku 7, tunatokea hapa hapa. Pale nyumbani huwa nawaambia wapendwa, hatujaomba, tumefunga siku 30. Nikamwambia yani Roho Mungu anasema bado. Akaniambia wewe Mashauri bana, acha kutuvunja moyo bana. Ah, tumeomba bana. Nikasema moyoni nikasikia haelewi, achana naye. Haelewi, achana naye. Maisha ya maombi yanahitaji mtu mwenye kiu na Mungu, hasa anamtaka Mungu na nguvu zake, maana anajua Mungu akishuka vitu vinaisha. Ili mtu sasa awe na kiu na Mungu, lazima awe hana tegemeo lingine, hana tumaini lingine, hana njia nyingine, hana msaada mwingine. Awe kama yule baba aliyeachwa, mke ameenda Ubelgiji, sio ameenda Tabora, kaenda Ubelgiji, hawezi kwenda, hana cha kufanya, anafanya kazi hotelini ya kuhudumia wateja, mshahara mwisho wa mwezi 60,000. Anaenda lini Ubelgiji? Akaenda baharini, anaenda, anakanyaga, maji yamefika hapa, anaona hayatoshi. Wewe unafikiri kumpata mke wako yuko Ubelgiji ni kazi rahisi? Baba mkwe akakunyang'anya mtoto wake, maji hapa, alafu anayapiga vile, baba nikumbuke mke wangu yuko Ubelgiji. Oh, saa 7 hiyo, saa 9, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, maji yanaanza kurudi na yeye anatoka anaenda kuomba. Wewe unafikiri milioni 300 zije tu? Unajua sisi walokole bwana, kuna wakati tunahitaji kutandikwa, utaona huku mbele. Pia lazima uwe na tumaini na imani kwamba Mungu nitampata kitu kwake. Ukilikatia jambo tamaa, Aliombea. Kwa hiyo mabinti, vijana wa kiume, msikatie tamaa maisha yenu. Mungu anayo majibu. Pale tunapokata tamaa ndipo tunaposhindiwa. Luka 18:1 inataka tuombe siku zote. Kwa hiyo mara nyingi wapendwa, kule kukatia tamaa kunaondoa kiu yetu ya kumtaka Mungu. Tunakufa moyo. Wapendwa, Yesu aliomba akalia mpaka machozi, alikuwa anamtaka Mungu, Mungu nisaidie, na Mungu akaja akamtia nguvu. Sasa sikiliza hii sentensi, inatufaa na inatutesa walokole. Wakati mwingine Mungu huwa anatuacha tupitie tabu ili tupate utungu, tumtafute kwa bidii na kwa hatua nzito. Mimi nimewekea alama nyekundu hii sentensi kwa sababu nimeona inanihusu. Kuna wakati anatuacha tupitie utungu ili tuzae. Hosea 5 na ule mstari wa 15. Na wako wengi walokole ni wazuri, watoto wa Mungu kabisa, lakini kuna mambo Mungu ameacha, anafikiri labda tutapata akili. Alifanyia hivyo Waisraeli wakatandikwa, lakini anasema wala alikuingia moyo mpaka Mungu akawahurumia. Ukisoma Yeremia, maana nimewapiga lakini bado hawaelewi. Sasa ngoja uone Hosea 5:15 anasema hivi, nitakwenda zangu niparudie mahali pangu, hata watakapoungama makosa yao na kunitafuta uso wangu, katika taabu yao watanitafuta kwa bidii. Kwa hiyo kuna wakati baba anajificha, anasema we ngoja, hawa watoto hawaelewi, wakiwa kwenye tabu watanitafuta kwa bidii. Na ndo pale sasa utoke, mtoto kaanguka, kaanguka. Huwa nawaambia pale nyumbani kwenye ibada ya nyumbani, wakati mwingine nilikuwa na hasira, mnaanza kuimba watu na baba yetu. Jamani, naambia ongeza sauti, baba yetu. Naambia sasa sikilizeni, haya nyamaza, kalaleni. Siku nyingine nikawaambia, siku nikifa msilie zaidi ya sauti hizi mnazozitoa kumwimbia Mungu. Kwa sababu hapo hapo ningeanguka, mapovu yangetoka, ungesikia baba kaanguka. Kumbe ni hawa walikuwa baba yetu. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anakuacha upite mahali upate uchungu. Yeremia 29:12 mpaka 15. Haleluya. Yeremia 29:12 mpaka 15. Sikiliza maneno haya ya Mungu, yanasema hivi. Anasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, naam nitawasikiliza, nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudishia watu wenu, nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali hapo ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Mungu anasema, wanangu, hakikisheni mnanitafuta kwa bidii. Aya, twende Mika sura ya 4 na ule mstari wa 9 mpaka wa 10. Mika sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 10. Mtoto wa Mungu, Bwana asifiwe. Kuna wakati Mungu anatupitisha kwenye uchungu, unaona umasikini umeshika, kumbe Mungu anataka kasirika sasa, halafu anashangaa tunaendelea tu. Mungu anaona hawa watoto vipi jamani, nawapiga hata hawaelewi. Changamkeni, tieni bidii wanangu. Unaona vitu vimechelewa, ulijipangia muda wa kuoa na kuolewa wakati fulani, unaona muda umeisha, bado unabugia chapati za nini? Dada mmoja akasema nitafunga siku 21 na kunywa juisi tu. Huyo mzee ni mzee wa hapa hapa, anasema mwanangu, leo nina siku ya 5 na kunywa uji tu. Nyumbani wanawaambia vijana ninakuwa nao na kanisani, mimi nina eneo kubwa Dar es Salaam, kubwa linazidi eka, linazidi nusu eka ili na zaidi, nafikiri pungua eka kidogo. Ninaweza nikakata eneo nikichacha na liko barabarani nikauza milioni 10, 15 na 15 milioni 10. Nina mahali pa kushika, nina kazi, hata nikifukuzwa pale nitatafuta pengine nitapata, hata wasiponipa nina ujuzi naweza kutumia. Vijana nyinyi hamna hata godoro, mnalala kwangu kwenye mkesha hamwendi. Hivi hizi bongo zikoje?
Nafikiri kama najivuna vile, lakini tu ni ile unatafuta kuamsha hasira. Mtu amtake Bwana, aseme kwa nini mimi? Angalia Mika 4:9-10 anasema hivi. Sasa mbona unapiga kelele? Je, hakuna mfalme kwako? Mshauri wako amepotea, hata umeshikwa na utungu kama mwanamke wakati wa kuzaa. Uwe na utungu, utaabike ili uzae, e binti Sayuni, kama mwanamke mwenye utungu. Maana sasa utatoka mjini, nawe utakaa katika mashamba, utafika hata Babeli. Huko ndiko utakakookolewa, huko ndiko Bwana atakako kukomboa katika mikono ya adui zako. Kuna wakati Mungu, mbona unaunguruma kama simba? Mbona una utungu? Na Mungu anasema na uwe na utungu sana ili uzae. Kwa hiyo unashangaa maisha ya toboi. Unampa mtu hela milioni 13 anazipiga. Mungu anajaribu kukufundisha mashauri, kuwa na akili mwanangu, acha kulalalala. Bwana asifiwe. Maana siku nyingine unasikia kabisa roho anakuambia hakuna kwenda kulala. Wewe unakakasa, oh, nataka nikalale usingizi mnono, asomai nafahamu. Hakuna kulala, Mungu anasema toka nenda. Tunaenda kulala. Unaamka, kuku bandani wamekufa. Kuku hawaoni vipofu. Nilifuga ng'ombe, nikaota ndoto, mtu amekuja kuchoma sindano kwenye chuchu. Nikaamka, kaomba kwa jina la Yesu, nakataa uchawi, nafunga. Ng'ombe yule amekaa miaka miwili hajazaa, maziwa yamekauka. Mungu anajaribu kunifundisha, hivi wewe ulishindwa nini kwenda kulala bandani? Unamkimbilia Lilian kalale bandani. Mungu anaachia utungu ili uweze kuzaa. Wako watoto wa Mungu wanapitia mambo magumu, lakini Mungu anataka wajiongeze. Samueli wa kwanza 1 mpaka 1:10. Samueli wa kwanza 1:10. Biblia inasema yule mwanamke akamwambia baba Eli, mimi nina uchungu. Ni mwanamke mwenye utungu, alikuwa na uchungu, aliomba mpaka jibu likatoka. Eli akajibu akasema, alipopewa jibu akaondoka. Vijana, tuwe na kiu ya Mungu. Yuko wapi baba yetu? Sio kwa kumlaumu, no. Nataka baba aonekane. Bado hatujawa na shauku ya mkono wa Mungu wenye nguvu dhidi ya adui zetu. Ndio maana anawaacha watuonee. Mungu anataka shauku. Kila ninapoweka shauku ya Mungu moyoni, nikachukua hatua, Mungu ananivusha. Wengi tunaongea ongea tu mdomoni, lakini vitendo huvioni. Vitendo ni yale maombi, kuomba kila siku, kudumu sana, kutafuta na kupambana, pirika za kuomba. Wapendwa, hatujawa na utungu wa ndugu zetu kuokoka. Nikakasirika wakati mmoja, tuko Duse, kuna wadada jamii ya Wasukuma wenzangu, nikawapenda, wananiheshimu, wakikutana na mimi wananisalimia mpaka magoti. Hawajaokoka, ni visuruali vya kubana, hivi vitopu, yani hakinikutana na mikaka, yani mpaka nikasema haiwezekani. Sili sinywi siku tatu, nikafunga. Tuko pale Keko na wenzangu, nalala mpaka saa 5, naamka, nachukua vijiti naweka, nikaandika dhambi ambazo nafikiri wanazo, nikaziweka, nikaanza kutubu. Siku ya kwanza nikatubu tu kwa ajili yangu, alafu usiku wake nikaanza kutubu kwa ajili yao. Siku iliyofuata nikawa nachukua vijiti, nazunguka, napiga Yeriko, napiga Yeriko, napiga Yeriko. Nikaomba siku ya tatu, nikafungua, nikala. Nilivyoacha, baada ya wiki moja nikaonyeshwa ndoto, wote wale wawili nimewafikisha mahali kichwani kuna vitu vinazunguka, hawaelewi waokoke au wasiokoke. Mungu ananiambia mbona unaacha? Nikaendelea kuwaombea. Siku moja Mwakasege akaleta semina pale Biafra, nikaenda, nimekaa pale nikasikia tu na mimi nikaombee kule, hata mimi sio mwanakamati wale, nikazamie kule kwenye waombaji na mimi nikemee pepo. Nimeingia na wakuta dada zangu wale wameanguka wote wawili, nikachangamkia tenda, piga maombi, akafunguliwa mikononi mwangu. Nikamaliza nikaigeukia, akafunguliwa mikononi mwangu, akanikumbusha maombi yako. Tumewaombea hivyo babu zetu na bibi zetu ambao hawajaokoka. Hamna, hatuna uchungu na nguvu za Mungu. Hatujamchokoza Mungu. Hatujaomba kuzitaka nguvu za Mungu mpaka Mungu akasema hapa sinyamazi.
Kwa staili sikai. Eli, semesha yule mwanamke, maana kama sio hivyo kashaomba sauti imeenda. Kinachofuata hapa mwisho atazimia, mwisho jasho la damu litatoka, na hilo jasho anatakiwa atoke mmoja tu. Muwahi. Roho Mtakatifu, we mwanamke umeelewa? Sikilizeni, tuombe mpaka Mungu asinyamaze. Hatujamtaka rafiki yangu mtumishi mchungaji Thomas, hatujamtaka Mungu. Tunaongea na kuhubiri. Wahubiri wenzangu, haleluya. Mungu atusaidie. Wengi tuna maombi ya mabua. Leo tunakurupuka fire fire fire, Mungu nakutaka baba. Kesho tumelala. Uchungu wa Mungu. Huyu Mungu Jehova mwenye nguvu, jina la Yesu lipitalo majina yote, uweza wake. Huwa nakasirika nikisikia habari za kikombe cha yule babu kakusanya mawatu East Africa, Africa mpaka na duniani, kikombe. Sisi tuna jina la Yesu, damu ya Yesu, Roho Mtakatifu. Hivi jamani, tukawa na uchungu, tukayadai haya yote yatokee. Hivi kweli tumuombe Mungu mpaka asinyamaze, si ndio eh? Yaani tuweke mikakati watumishi, kuna kitu kitatokea. Tuache maombi ya mwezi, ya mwaka. Hayo yapo, ya kanisani yapo, lakini ni vitu tunaongezea tu. Yaani vinatukuta tunaendelea. Mungu atusaidie. Kuwepo kwa sababu nyingi ni ishara ya kukosa kiu na nguvu za Mungu, kiu ya mkono wa Mungu, kiu ya ukombozi wa mateka yetu. Mwenye uchungu na watu wake anamtaka Bwana na nguvu zake, hawezi kunyamazishwa. Atafananishwa na Raheli. Yeremia andika 31, naelekea kumaliza. Yeremia 31 na ule mstari wa 15 na 17. Mwanamke, mfano wa mwanamke ambaye anasema haiwezekani, LGBTQ wanapitia wapi? Eti watoto wanaharibuje? Inawezekanaje? Yehova yupo, anaweza kutuma malaika. Mbona alimzuia Balaamu? Kwa nini na hawa wasizuiliwe? Huwa Roho wa Mungu ananiletea picha hivi, nyinyi mnashindwa kuzuia ndege ya LGBTQ hawa wanaokuja kwa mambo hayo, ndege waliopanda ikwame hata pale uwanjani isiruke, mnashindwa. Mbona Idahosa alizuia kikao cha wachawi Nigeria? Sisi tunashindwaje? Hatuna kiu na utendaji wa nguvu za Mungu. Hey, Mungu alinipeleka kwenye mlima mrefu Tanzania. Sio huo wa Kilimanjaro. Kuna mlima kumbe kwenye ulimwengu wa roho umeigawa Tanzania katikati. Upande huu wako watoto wa Mungu, wako pazuri, maji yanatiririka tu. Alafu upande huu kumeungua ungua, kuna mashetani, kuna watu wanachomwa mikuki na mapepo. Hasa hiyo haikuwa shida kwangu. Pale juu kabisa kwenye kilele pale kuna wanaojaribu kupanda waje ng'ambo ya huku tuliko sisi, wanajaribu kuna mapepo yanawachoma mikuki, wanakufa, choma mikuki. Pale juu kuna mamizinga yameangukiana hivi, limoja limemwegamia mwenzake, lingine limemwegamia mwenzake, yametanda mlima wote kuanzia kule mpaka huku. Sasa Mungu ananionyesha hayana wafyatuaji. Alafu mimi akawa ananipeleka kwenda kunitrain sasa. Ananiweka hivi, haya ukifyatua lisikuangushe, na ananielekeza kule nifyatue. Nilipoamka nikasema nimeelewa. Silaha tunazo na adui anatesa watu, wafyatuaji wanakula bagia na zabibu. Wapendwa, namalizia kwa kusema, nisome kwanza Raheli ili umsikie. Najua unajua, lakini umsikie tena, si ndio? Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Rama. Nani anayesema amesikia? Ni nani wapendwa? Bwana. Kuna wakati mtu analia mpaka Bwana mwenyewe anasema sauti jamani imesikiwa, anatangaza. Anasema sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi. Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa watoto wake kwa kuwa hawako. Bwana asema hivi, maana alisikia akaona hawezi kunyamaza kwa ajili ya Raheli, akasema Bwana asema hivi, zuia sauti yako. Nani anatuzuia sauti? Mapochopocho. Mbona Mungu anatutamani hivi? Umewahi kuomba mpaka Mungu akakuzuia? Anasema mwanangu, yatosha, yatosha, yatosha. Sara yatosha, Raheli yatosha, Hana yatosha, Mashauri, hey, chukua majibu yako. Hiyo siku nimelia kwa ajili ya watoto wangu.
Hey, baada ya kuwa siku moja nimekaa nasikia nenda kule watoto wanacheza. Nimeenda nakuta katoto kajirani kamevua nguo, kanamwambia mwanangu vua nguo, vua. Mwanangu hasa hajui hiyo michezo, anaogopa, amejificha huku. Kanamwambia vua, kametoa mwili wake pale. Mimi roho ya Mungu nenda kule wanakocheza. Kwenda nilipofika nilitandika yule mtoto, sikujali ni wangu au sio wangu. Ni vitoto vidogo vya miaka 4 5. Sasa nikapata safari ya kazi kwenda Iringa. Nilipokuwa naomba kule nililia huo usiku, maana mimi watoto wangu ni mabinti. Sasa nililia na nimekuaga na mzigo wa mabinti tangu Mungu alikuwa ananiandaa. Nililia, niliomba usiku mpaka Mungu akaniambia hivi, niamini mimi nitawalinda. Ndio nikaenda kulala. Wewe ni nani alikunyamazisha? Nani alikwambia uache kufunga? Nani alikwambia? Sikiliza, Raheli aliomba mpaka Mungu akasikia, alafu akasema nimeona kilio na maombolezo mengi. Akaanza kumjibu Raheli, zuia sauti yako usilie, zuia na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu. Kazi gani? Ya kulia na kuomboleza kwa ajili ya watoto wake. Mungu ndiye kamnyamazisha. Anasema Mungu anasema hivi, maana kazi yako itapata thawabu, nao watakujao tena kutoka nchi ya adui, ndivyo asema Bwana. Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe. Mungu atunyamazishe. Rafiki yangu, Mungu atunyamazishe. Namalizia kwa kusema hivi. Kuna baba mmoja huwa anakuja, ni kijana, ni baba sijui, huwa anakuja kunipa masomo wakati mwingine ya kufundisha, huwa anakuja kuniamsha muda wa kuomba, wa kusoma neno, na akiniamsha unakuta muda ule ule. Siku hiyo ni rafiki yangu sana, mpaka namjua. Siku hiyo alikuja hivi, alipokuja na mimi nikainuka kitandani, alikuja hivi, unaomba maombi ya kidini dini unafikiri utapata nini? Usione vyaelea ujue vimeundwa. Simameni. Simama. Hakusema na mimi neno lingine. Alikuja straight chumbani kwangu, mlango ukajifungukia wenyewe na mimi nikainuka nikakaa. Alafu akaja papa papa pa, unaomba maombi ya kidini dini unafikiri utapata nini? Usione vyaelea ujue vimeundwa. Akageuka, hana story na mimi. Unaomba maombi ya kidini dini mwanangu. Ni maombi gani ya kidini? Saa ya kula, saa ya kulala, saa ya kuamka. Hapo ndo unaomba, unaombea siku, kwa sababu unajua kuna ajali za bodaboda na wewe unapanda bodaboda. Hofu ndio inatufanya tuombe. Usiku unajua kuna wachawi wanakaba, usipoomba hey, damu ya Yesu, hofu nikafunika moto fire. Sasa yale maombi ya kumtaka Mungu apindue vitu, ageuze hali ya mji, ageuze hali ya kanisa, ageuze hali ya watoto, ageuze ukoo, abadilishe mume na shemeji na nani, utengeneze mahusiano ya mama mkwe aliyekuchukia, baba mkwe aliyekuchukia bila sababu. Una maombi ya kugeuza ile hali, sio vitu rahisi. Tuchukue tulie mpaka baba aje atunyamazishe, baba aseme wanangu yatosha. Sikiliza niwaambie sasa, watoto wako watarudi. Sasa hebu futa machozi mwanangu. Sasa hebu Mungu atusaidie, tunyooshe mikono tumuombe Mungu atupe kiu ya kutaka nguvu za Mungu. Tumwambie Mungu, nipe kiu ya kuomba, niyatamani maombi, niumbie. Mwambie Mungu, nipe nidhamu, nisamee Roho Mtakatifu, nipe nidhamu, nidhamu ndani yangu. Alafu ombea na yale mengine, Mungu atafanya, kwa sababu ni baba yetu, anatupenda, atafanya. Tuyaombe maombi yetu. Sema na mimi maneno haya, sema: Mungu Baba, najua unanipenda sana, unaona uchungu kwa sababu sijamiliki bado yale uliyonishindia. Bwana Yesu, ninakuomba jioni ya leo, badilisha maisha yangu, maisha ya kuomba, nipe mzigo wa kutaka nguvu zako na mkono wako. Yesu, nipe kutamani kuomba, nipe kutaka kuomba, nipe nidhamu. Bwana Yesu, naomba nisaidie Kuishi na watu vizuri. Hebu ingia kwenye maombi, mwambie Baba, awamu ya pili hii tunaombea maombi yetu, tunaombea tunachokijifunza. Mungu wetu atafanya katika jina la Yesu. Baba mtakatifu, Baba mtakatifu, Mungu wetu, umeahidi kutujibu kila tunachokiomba. Leo jioni ya leo tunaomba nidhamu, tunaomba utusamehe Roho Mtakatifu jinsi ambavyo tumevunja heshima kwa Mungu wetu kwenye mapatano yetu, muda tuliokubaliana. Baba, ulisema kwenye Isaya 50, mbona nilipokuja hamkuwepo? Mbona nilipoita hamkuitika? Tusamehe Bwana ukaidi, tusamehe kukosa adabu kwa Roho Mtakatifu, kwa Mungu wetu. Tusamehe Bwana, ulipotuamsha tukaleta sababu. Kama ni watoto wetu huwa tunawachapa. Mungu tusamehe, tusamehe Bwana, iondoe adhabu. E Mungu, yawezekana kuna utungu umeachiwa ili kututaabisha, ili tukumbuke, tufungue e Bwana, tupe akili leo katika jina la Yesu. Baba, nipe akili na mimi kama mtumishi wako Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Yesu, utupe wepesi watoto wako katika jina la Yesu, wakutie Bwana, maana una mambo mazuri, usingekufa kwa ajili yetu. Umesema e Bwana, kama hukumzuia mtoto wako bali ulimtoa kwa ajili yetu, unakosaje kutukirimia na mambo mengine pamoja na yeye? Unakosaje Bwana kutukirimia, kuwakirimia waume mabinti zako, kuwakirimia wake vijana wako wa kiume? E Bwana, kutukirimia nyumba, unashindwaje? Kama ulitoa uhai wako, unashindwaje kutupa viwanja? Unashindwaje kutupa biashara? Unashindwaje kutupa magari ya Injili, vyombo vikubwa vya Injili? Mungu unaweza, Baba unaweza. Turehemu Bwana, kiu hatujawa nayo, kiu ya ahadi zako kutimia, kiu ya mkono wako Bwana iumbike ndani yangu, iumbike ndani yetu. Tusaidie Baba, tusaidie Baba, tuhurumie Yesu, tuwezeshe jioni ya leo katika jina la Yesu. Pale ndipo tulipochelewa, pale ndipo tulipofelia. Hakuna dhambi wala laana juu ya watoto wako, lakini hatuna shauku ya kuona ahadi zinatimia, ya kuona Bwana kanisa linaogopwa kama wakati wa mitume. Bwana tusaidie tuweze kuona ishara, viwete watembee. Mungu, hizo ahadi zimeandikwa, tutafufua wafu, tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapona, wenye ukimwi watapona. Baba, oh Mungu mtakatifu, wenye ukoma watatakasika. Leo kuna kansa nyingi leo, e Bwana, kuna wengi wameathirika, watoto wamezaliwa wameathirika. Tunaweza kuviua vile virusi, tunaweza kuviunguza. Jina lako linaweza. Tupe kiu ya kuona wenye ukimwi wanapona, wenye kansa wanapona, wenye kisukari wanapona. Tupe kiu e Bwana kuona mji unaokoka. E Mungu, katika jina la Yesu. Wenzetu walihubiri siku moja wakaokoka watu 3,000. Tusaidie, tunaweza Baba, tusaidie Mungu wangu, tusaidie Bwana kuona ahadi zinatimia, kwamba tunaweza kuhamisha milima, tutakalolisema litakuwa. Mbona halijawa na hatujawa na mzigo? Ulisema tutafanya makubwa zaidi ya ulioyafanya, lakini hata leo hatujafufua hata wafu. Mungu, hatujatembeza viwete na bado hatuna uchungu wa kuona ahadi inatimia. Tuponye leo, tuponye leo, tuponye leo. Geuza hamu ya chapati iwe hamu ya kuomba. Geuza hamu Bwana ya kula chakula na chai iwe ya kufunga na kuomba. Mungu tusaidie watoto wako, tumekubali udhaifu huu tunao, tuponye Yesu, tusamehe Yesu. Tumekuwa na kiburi kwa sauti ya Roho, tumekaidi ibada zetu wenyewe. Bwana tuhurumie, tuhurumie, nihurumie Yesu, tusamehe Yesu. Tumekumbuka, tumejua Baba, Baba wewe ulimjibu Raheli, wewe ndiye uliyemnyamazisha. Tusaidie Bwana, inua wake zetu Mungu aweze kuomba kwa ajili yetu, kama ilivyoandikwa, umeumba jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanaume. Wakatulinde wake zetu kwa maombi yao, wakalinde watoto wao, wakalilie watoto wao, hata Mungu wajibu, hata uwatokee, uwashike kwenye mabega, uambie mwanangu Nyamaza kama hana Bwana, tusaidie. Inua washirika wenye kiu ya kuomba, wenye mzigo wa kuomba. Tunaombea maombi yetu Yesu, hatujaanza kuomba bado, tunaombea maombi yetu. Tuwezeshe Bwana kuwa na nidhamu, kuwa na mahusiano mazuri na watu. Tupatanishe Bwana, tuwezeshe kusamehe ule uchungu uliofika mbali. E Mungu, katika jina la Yesu tusamehe Bwana. Tunawatakasa maadui zetu waliotunenea mabaya, waliotuaibisha, waliotudhalilisha, tunawafutia hatia. Baba uwasamehe, Mungu wabariki, wakiomba wajibiwe. Yesu, na sisi tusaidie. Tunataka kuomba, tunataka kuomba, tunataka kuomba, tunataka kuomba. Baba nisaidie, nisiwe na maombi ya kulipuka, maombi ya kulipuka ya siku moja Bwana, ya wiki moja. Yesu niwezeshe Bwana, tuwezeshe watoto wako Baba. Nashukuru kwa sababu naona majeshi unayainua, naona makomando wameamka, naona majayanti wameinuka, watatumia nguvu ulizoweka ndani yao, haki yao ya kulilia taifa, haki yao ya kulilia e Bwana, watu uliowaweka makao makuu, wa kuombea ikulu ya nchi hii, wa kuombea Bwana serikali iliyoko kwenye mji umeileta mikononi mwao ili waiombee vizuri, waishike kila wizara. Inua watu mahali hapa Bwana, watakaoishika kila wizara, waikontrol kwa jina la Yesu. Shauri la Bwana lisimame pale, najua utafanya. Mahali hapa ni makao makuu e Bwana, makao makuu ya dini hii, ni makao makuu ya nchi Bwana. Inua watu watakaoombea TAG, watakaoishika Mungu, wasikubali kunyamazishwa. Hata uamsho umetokea mahali mipango ilipofanyikia Bwana, mahali maamuzi yalipofanyikia, umewaweka hapa kwa kusudi. Mungu wasaidie, tusaidie. Karabasakorosaka. Watu viongozi wale wapite hapa mbele, viongozi wazee wa kanisa wapite hapa mbele. Sio mimi ninawaombea. Bwana anataka kuweka kitu, na tufanye haraka viongozi wa kanisa hili, tusogee tumwambie Baba katika jina la Yesu, kuna kitu Baba atatutumia. Mungu amewaweka pale, kuna mzigo anaweka kwa ajili. Muombeni Mungu, wala mimi siwaombei, mimi ni mdogo sana. Tunamlilia tu Bwana aweke uwezo wa kutegemeza, aweke uwezo wa kuomba katika jina la Yesu. Wale mashemasi, wale viongozi, Mungu awawashie moto ndani yenu, awape neema, awawezeshe katika jina la Yesu. Ile mzigo kama ulio ndani ya Musa ukawe ndani ya Yoshua, ukawe ndani ya wale 70. E Bwana, ile roho iliyo ndani ya Musa ikawe ndani ya wale 70. Hiyo roho ya kutabiri, ile roho ya kutabiri katika jina la Yesu. Wawe ni wazee ambao hawawezi kunyamazishwa, hawa